Ah, mchungaji, nipo hapa.
Jesus.
Mchungaji, yani umependeza kama Alikiba anataka kufanya show hivi.
Eti kama Alikiba. Ah, vipi leo mtumishi, sijakuona kwenye ibada leo?
Ah, ni kweli nilikuwa najisikia vibaya na ndio maana nimekuita hapa nikualike uje nyumbani unifanyie maombi.
Oh, sawa basi, Mungu ikimpendeza nitafika.
Lakini mbona mimi nimekuambia umependeza, mimi hujaniambia? Au mimi sijapendeza?
I wonder. Yeah?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Kwa macho ya kidunia umependeza sana, lakini kwa macho ya kiroho unahitaji maombi zaidi.
Jesus! Jesus.
Vipi mke wangu, mbona leo umerudi mapema na sio kawaida yako?
Si ndio nilisahau hizi shanga. Kuna mtu nilikuwa nataka nimpelekee.
Ah, okay.
Haya basi, ubaki salama mume wangu.
Haina shida mke.
Haya.
Hii kazi ya kutembeza shanga hii ishaanza kunitia wasiwasi. Talifanyia kazi hili swala.
Mchungaji.
Naam mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Sasa mchungaji bwana.
Naam.
Mimi nina zawadi kidogo hapa. Nataka nikupe kama sadaka yangu.
Kumekucha, kumekucha.
Nataka ukampe mama. Hapa. Sasa hiyo bwana, ukampe mama avae. Utajisikia kuenjoy na kuburudika.
Sawa mtumishi, hakuna tatizo. Nitampelekea.
Haya. Basi acha mimi niende nikaendelee na pilika pilika zangu.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Amina.
Mama mama mama.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Na mchungaji.
Naam.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Ah, mchungaji kwa unyama uliotupia hivyo kama Mwamposa vile.
Ah. Oh, haleluya. Ah, karibu mtumishi.
Mchungaji.
Naam.
Mchungaji, mimi nakuomba kuna huduma nataka unifanyie. Unajua kwenye grupu wanawake tunakuongelea sana wewe mchungaji.
Ah, mnaniongelea kwa mazuri au kwa mabaya?
Ah, kwa mazuri mchungaji, tusiongee kwa mabaya, kwa mazuri.
Ah.
Ila mchungaji, hapo kwenye huduma na mimi naomba huduma unifanyie, yani kuna huduma nakuomba unifanyie.
Huduma?
Yeah.
Sema kimeumana.
Ah, okay.
Ila kama utojali, patia namba yako ya simu.
Ah, sawa.
Utakufa, you will die.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ai, namba yako eh?
Haya, namba yangu. Shajitupa ina shida.
Ah, sawa.
Tena mchungaji, naomba unifanyie huduma kama ile ulimfanyia dada Leti.
Kwani naona unajua?
Tunaambiana huduma kama ile ndo watoto tunazipendaga. Ile naomba mimi uzidishe sana.
Ah. Naona unapenda ile huduma?
Kama hiyo.
Sawa.
Haina shida mchungaji.
Ah, okay.
Mchungaji.
Naam.
Nakutegemea usiniangushe.
Sawa.
Nakuomba unitafute.
Nitakutafuta, hamna shida. Ah, kumbe huduma zangu nikizifanya zinakwenda mbali eh? Okay. Mke wangu, kuna mdada amenipa hii nikuletee kama zawadi. Ameniambia ukiitumia hii itanipa furaha sana. Hii hapa.
Ni nani huyo kaamua kunitukana? Na amejuaje mimi sina shanga?
Ah, ni mdada tu. Lakini amenipa kama zawadi nikuletee. Au ningeikataa?
Allah.
Amejuaje mimi sina shanga? Au umeenda kumwambia?
Yeye ameniambia tu nikuletee. Simjui hivyo kama unavyofikiria wewe.
Okay. Nahitaji nimuone huyo dada. Twende au mfuate mdada umlete nizungumze naye.
Sema kimeumana.
Ah, nimekuja tena kuchukua chachandu. Chandu hizi ni pa maokoto, zilinipa sasampa. Ah, he, acha mchezo huyo. Wewe acha. Sasa udugu wangu nimekuja hapa na game langu. Nimepata ligi baba. Umeona? Nataka nikalifanyie kazi. Naomba tunipe hiyo. Yaani unikopeshe maana yake. Nikija nikitoka kwenye game kupitishe hela yako.
Sawa, chagua hapo.
Hapo ndo nakupendaga.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa hapo unaona vipi?
Hiyo ndo nzuri, hiyo inawakawaka.
Wow. Basi shoga yangu nimeipenda hii. Nitoka kwenye game na kupitisha hela yako. Haya sasa nikwambie sasa. Naombea huo.
Bibie. Fanya tu uondoke. Maana mwenyewe hapa nilipo kuna mitego yangu nimeitega. Muda wote nataka ifiatuke. Kwa hiyo umbea tu fanya uondoke nao.
Assalamu alaikum.
Milele amina. Mke wangu, ina maana ndo hutaki kabisa kubadilika? Mimi sio mjinga. Nikaamua kutoka kwenye Uislamu nikaja huku. Najua huku napata nini. Hebu angalia maisha yetu ya nyuma na maisha yetu ya sasa. Tazama hapo. Tunakaa sasa kwenye nyumba kubwa, tunakula vizuri, tunaangalia TV, si kama zamani. Ina maana kazi inalipa. Hebu ni support basi tafadhali. Hadi jina nimekupa jina zuri switi baada ya Rahma. Unataka nini tena mke wangu? Mbona uelewi? Ha?
Haya maisha ya utapeli wewe unaona ndo maisha mazuri? Na hilo jina lako switi, mimi nimeshakwambia silitaki, hilo ni la kwako. Mimi niite Rahma. Alafu mimi siwezi nikafuata hizo njia zako. Yaani siwezi kabisa, siwezi. Na siwezi kuendelea kumdanganya Mwenyezi Mungu. Yaani ni bora nimdanganye mwanadamu kama mimi, lakini sio kuendelea kumdanganya Mungu. Na nikishindwa kukaza, mimi nayabwaga tu.
Sema kimeumana.
Na tena nisikilize.
Kila mipango ya adui shetani muovu na haitofanikiwa. The name of Jesus. Wewe ni shetani. Wewe ni shetani na utafeli. Kwa jina la Yesu.
Mambo dada. Habari yako?
Welcome.
Sawa. Dada, mimi naitwa Sikujua, aka Siku, almaarufu muuza shanga. Shughuli yangu mimi nauza shanga aka Chachandu. Hizi ukizivaa hasa ukiwa kwenye jambo lako, mambo yetu yale ya kutafuta hela. Hizi ukienda kwa shemeji bwana, hela za kivikoba hakunyimi. Sana kunyimaji vitu kama hivi ndugu yangu. Vipi? Nikuuzie ngapi?
What did you say?
Kumekucha, kumekucha.
Ah, bei yake. Sasa hapa kuna hizi hapa nzuri nzuri hizi. Bei mbona rafiki sana ndugu yangu. Sasa hizi hapa shughuli yangu ni 10,000. Nzuri na hivyo ulivyokuwa mweupe, ukizitia hizi hapo mbona hela ya vikoba ukosi. Kuna hizi hapa 5,000 na kuna hizi hapa hizi 2,000 2,000 tu. Hizi hapa hizi na kuna kingine hizi, umeziona? Umeziona dada? Cheki. Haya, nikuuzie ngapi?
I am not understand you, okay?
Shoga yangu, hizi hazipatikani stendi. Kwa siku muuza shanga tu ndio unazipata hizi.
Just leave me alone, okay?
He. Sio kwa kina Aloni. Hapo tu kwa mjumbe. Wewe ukitaka nishtue mimi nakuletea. Ila sasa siku ukija, hayo mambo yako ya Kiingereza hayo uyaache hapa hapa pale tunauza shanga tu.
Swete.
Nimeshakwambia mimi siitwi Switi. Naitwa Rahma, sio Switi. Hilo jina lako mimi silitaki.
Okay, sawa mke wangu. I'm sorry. Natoka kidogo, baadaye nitarudi, sawa?
Subiri kidogo. Nakuja, sawa mume wangu?
Okay. My darling, my sweetheart, my chocolate.
Jesus! Jesus! Jesus!
No, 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 no. Sema kimeumana.
Sasa huruhusiwi kuivua hiyo shanga hapo kiunoni. Tembea nayo wapi, zunguka wapi, iwe hapo hapo. Ukitaka kuivua, kamlete huyo dada aliyokupa kama zawadi. Mlete hapa, la sivyo itabaki hapo hapo kiunoni. Afu kingine, ukijaribu kuivua, nachukua maiki natangaza mtaa mzima kwamba wewe sio mchungaji tena sio Mkristo. Sijui unanielewa? Yaani jaribu hata kidogo tu, mtaa mzima watakujua kwamba wewe ni nani.
Lakini
Safari njema baba.
Asa mimi natembeaje hivyo lakini jamani? Mimi natembeaje hivyo?
Kaka mambo?
Poa, mzima?
Mzima, za kwako?
Ah, salama kabisa, sijui wewe.
Kaka bana, mimi nauza shanga. Ukimnunulia wifi hizi shanga, yani ukilala, yani hata ukiweka tu mkono wako tu pale, unasikia raha. Yani hata kama ulizoea kwenda, basi unaweza ukashangaa unaenda vinne. Ni wewe tu, sema tu unataka nikuuzie ngapi.
Unaonekana kungwi sana.
Allah.
Pia unaonekana ni mtaalam sana. Sasa dadangu, mimi huduma naitaka, lakini nilikuwa nahitaji ukanipatie ndani.
Kumekucha, kumekucha.
Ndani tena kuna nini?
Mimi niko single. Na sijaoa kama nilivyokuambia. Na huduma yako ya shanga naitaka sana, lakini naitaka ikiwa kwenye mwili wako.
Jesus.
Kwa sababu ulisema naweza nikapiga hata vinne, kwa hiyo sio mbaya tukaenda kutesti mifumo.
Sio kwamba kitu kakangu. Tufanye tu biashara hapa hapa, hamna haja ya ndani. Wewe sema tu unataka ngapi nikuuzie.
Nahitaji huduma yako wewe kama wewe, na nitakulipa pia.
Kumbe kaka ni mshenzi eh? Sikiza nikwambie kitu. Mimi nafanya biashara na wala siuzi mwili wangu. Sema tu kama unataka shanga, kama hauna, hayo mambo mengine mimi siyataki.
Lakini sina kulipa dadangu. Wewe niambie unataka shingapi? Wewe niambie unataka kiasi gani?
Nimeshasema mimi sijiuzi, bali nauza shanga.
Mama mama mama. Eh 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 eh. Yeah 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 yeah. Eh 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 eh. Oya. Eh eh eh. Sasa useme. Eh eh eh.
Nilijua tu. Nilijua lazima uvue. Na nilikwambia uje na yule dada, na ukivua natangaza mtaa mzima kwamba wewe sio mchungaji, tena sio Mkristo.
Aswali kwamba mimi nimevua nani? Ha? Afu tabia yako siipendi ya kufuatiliana, sipendi tabia hiyo. Sikia wewe. Mimi sijavua, ipo. Hii hapa. Si unaona? Hii nini?
Mama mama mama. Eh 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 eh. Yeah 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 yeah. Eh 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 eh. Oya. Eh eh eh. Sasa useme. Eh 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 eh. Oya mlete tuone. Bado lipo.
Wow jamani, mchungaji amekuja. Nakuja.
Mtumishi.
Naam mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi nimemkuta mke wako?
Mke wangu ametoka, ameenda kwenye biashara zake za kuuza shanga.
Oh. Alikuwa amenipa hii zawadi ili nimpelekee mke wangu. Sasa bahati mbaya mke wangu hatumii. Kwa hiyo nimekuja kumrudishia, lakini pia nimekuja kumwambia asante.
Mchungaji, mbona umekosa vitu vitamu sana? Hii ni silaha kwa mwanamke. Yaani sawa sawa umepika mboga ikakosa chumvi, haiwezi kunoga. Mfano kama pilau, kama likikosa chachandu au kachumbari, haliwezi kunoga. Ndio sawa sawa na hizi shanga kwa mwanamke. Sikufundishi mchungaji uchepuke, ila kama utachepuka ukakutana mwanamke anatumia hivi vitu hivi, unaweza ukaisahau ndoa yako na ukasahau kabisa mazima. Niamini ninachokwambia. Hii ni hatari.
Mtumishi, asante sana bwana. Ila akija mwambie asante sana, mimi nashukuru.
Salamu zako zimefika.
Amina.
Jamani mchungaji, pita basi, mlango uko wazi. Alafu mbona umechelewa sana? Nimekusubiri sana.
Allah.
Si unajua tena mimi nilikuwa nimemiss kukuona. Hmm? Mchungaji, basi naomba unikumbatie. Alafu sasa hicho kifua kama nimekumbatiwa na Konde Boy vile.
Allah.
Hmm? Mchungaji, na hivyo huko ndani nimekuandalia mambo mazuri sana, utaenjoy.
Kumekucha, kumekucha.
Mbona uongee mchungaji, au nimekuboa?
Hapana, hujaniboa.
Sema kimeumana.
We vipi? Na we ni nani? Umefuata nini hapa?
Samani kwanza tata yangu, mimi ni muuza maji. Nimepewa oda na jirani yako kwamba unataka maji.
Sasa muda wote mimi nakukumbatia na kukisi na nyumburika na kwambia maneno mazuri, kumbe ni wewe muuza maji. Mbona ulikuwa usemi?
Nikajua zali la mentali limenitembelea na mimi nioshe nyota kidogo, maana kitambo.
Eh? Kwanza mimi sitaki maji. Naomba uondoke sasa hivi. Ondoka! Yaani watu wengine sijui wametumwa. Yaani muda wote mimi najiachia, maneno kibao, najiachia na nyumburika. Najua mchungaji ameshakuja.
Huyo dada yuko wapi? Huyo dada yuko wapi? Au unapenda kuendelea kutembea na hizo shanga?
Mke wangu, nimefika pale bahati mbaya sijamuona. Lakini nimemkuta mume wake, nilimwachia ule mzigo, nikamwambia kwamba akija mkeo utampa. Na utamwambia asante sana kwa zawadi.
Ehe. Kwa hiyo umemwambia kwamba mimi sijui kuvaa shanga au?
Jesus.
Oh, no. Siwezi kumwambia hivyo mke wangu. Unajua wewe huwa nakuheshimisha kila muda, popote pale nakupa heshima ya hali ya juu. Nimemwambia kwamba mke wangu huwa anapenda sana shanga za gold, zile za thamani za Kimarekani zile. Hizi huwa hatumii. Ndio nilivyomwambia.
Sasa Sopa, hapo umenipa thamani au umenidhalilisha?
Kipenzi, naomba unisamehe kama nitakuwa nimekosea. I'm sorry.
Jesus! Jesus! Jesus!
Unaenda wapi?
Kuna mtu amenipigia simu anataka nikamfanyie maombi kidogo.
Kwa hiyo unaenda kuwatapeli watu tena?
Mke wangu, mimi nakwenda kutoa huduma. Ninayemhudumia mwenyewe inamfurahisha huduma yangu, anatoa sadaka yake, ananipa. Hata kuomba mimi simuombi. Haya, utapeli wangu uko wapi hapo?
Naomba nikushauri, kwenye safari yako ya utapeli usiwatapeli masikini, kwa sababu masikini ni mtu ambaye mwenye changamoto nyingi sana za kimaisha. Kwa hiyo unapompa tumaini, yani ni rahisi sana kuamini. Masikini ni kipofu ambaye haoni mbele wala nyuma. Chochote utakachomwambia yeye atafanya tu. Kama unaweza, nenda kawatapeli matajiri.
Kipenzi, naona unajisahau. Wewe kila kukicha, mume wangu, naomba hela kijola, naomba hela upatu, naomba hela vikoba, naomba hela simu, nibadilishe TV. Kila kukicha. Pesa mimi napata wapi mume wangu? Pesa napata kwenye hawa wanaonichangia hawa. Na wanaonichangia wengi ni masikini. Hakuna tajiri anayejua kutoa sadaka. Hakuna. Ni wachache sana, lakini walio wengi ni wagumu sana kutoa sadaka. Ila maskini tukiwagusa tu wanazimwaga. Tukiwadanganya tu wanazimwaga. Kipenzi, kama unapenda hela zangu, hebu ipende na kazi yangu basi. Hata mara moja.
Shemegi, karibu.
Asante shemeji. Bwana asifiwe. Shemeji, samahani sana kama nitakuwa nimekuingilia katika uhuru wako wa kimaaba. Umeiona hii? Hii inaitwa cha cha du. Ukiwa na hii kwenye ndoa yako haitakuwa na misukosuko. Na ukiwa na hii itamfanya mumeo kama kazini alikuwa anarudi saa 6 za usiku, utamfanya arudi saa 4, utamfanya arudi saa 2 kwa ajili ya cha cha ndu.
Allah.
Na pia ukikosa hii we ndoa yako itakuwa ya kulegalega. We kila siku utakuwa mtu wa kuumizwa, una furaha ya mapenzi, utakuwa upo upo tu, utakuwa goigoi ukikosa cha cha ndu. Hii hapa shemeji, kama unavyoiona ina hatari.
Kwa hiyo shemegi, mume wangu ndo kakutuma uje kunitukana au?
Mimi mume sijaonana naye na wala kunituma, ila nimejiongeza hapa mjini hapa. Kila ngedere unayomuona ana mwenyewe, ila cha cha ndu ndo habari ya mjini.
Haya, nimekuelewa, unaweza kwenda.
Sawa, ila fanyia kazi hilo swala.
Mchungaji.
Naam.
Leo nimeamua kukupa hii sadaka ya kitofauti kabisa na sadaka ambazo unapewa na watu wengine. Na nimeamua kufanya hivi ili uniweke kwenye historia ya maisha yako. Sasa sijajua kama umeipenda au la.
La hasha. Haujaniboa. Umenipa sadaka bora zaidi na ya thamani sana yenye kiwango cha kimataifa.
Jesus.
Kama katika hii dunia yupo fundi kama wewe, basi hawazidi wawili au watatu.
Jesus.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Kwa wiki hii sitamani kula chakula kingine chochote, maana kitaniboa na kitaniharibia ladha. Unajua nini baby? Ukila nanasi na ukanywa maji muda huo huo, ladha inapotea. Na mimi sitaki kupoteza ladha yako. Sita. Bye.
Bye.
Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Okay, bye bye.
Jesus, Jesus. You not too much.
Wewe. Emrudi hapa. Ehe. Niko Morogoro. Hapa ndo Morogoro. Niko msibani Morogoro.
Amna shoga yangu. Ni mambo tu ya maokoto alizingua, ndio maana niliamua kudanganya. Si unajua Januari hii.
Sasa sikiliza, nipe mzigo wangu au nipe pesa yangu.
Sasa sikia, mzigo wako hapa nimeuvaa, ila hivi natoka. Nikirudi baadaye, uhakika shoga yangu nakuletea.
Sitaki maelezo. Vua.
Sema kimeumana.
Vua bwana wewe. Wewe unanijua vizuri mimi. Nitakuanzishia timbwili hapa wewe, mtaa mzima watajua hapa. Vua. Nipe mzigo wangu bana niondoke mimi saizi.
Jesus, Jesus. You not too much.
Alafu biashara kukopa kopa kwangu ukome.
Naomba talaka yangu.
Unasema?
Naomba talaka yangu. Na kama kwenye maisha yako kuna jasho langu naliomba nikaanze maisha mapya. Kama huna fresh.
Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Unanitumia watu waje kunifundisha jinsi ya kuvaa shanga. Mbaya zaidi unanitumia mwanaume. Huoni kama hayo ni matusi?
Mke wangu, mbona sikuelewi unaongelea nini na una maana gani?
Huyo Toshi hizi taarifa amezipata wapi? Na hiyo shanga ameitoa wapi?
Dangu, nakuwekea mpaka sasa mpa hutaki kuziona? Au wewe umaandishi hivi vitu sio pigo zako?
Ehe, kwa hiyo
Sikufichi dadangu. Tangia umepita kuuza shanga pale nyumbani mpaka saizi umenichanganya kabisa. Na nimekuja nahitaji shanga kwa sababu nimezipenda sana shanga zako.
Sawa, unataka shanga ngapi?
Nahitaji shanga moja tu.
Haya sawa. Chagua.
Yoyote tu ambayo inaweza ikaenea kwenye kiuno chako itanifaa. Pesa yako hii hapa.
Una maana gani?
Namaanisha kwamba nahitaji shanga lakini nahitaji ikiwa katika mwili wako.
Hivi mara ngapi kakaangu nakumba mimi sijiuzi?
Au fedha zangu hazikutoshi dadangu? Basi nitakupatia kitanda nyumbani. Hata TV pia nitauza ukihitaji. Lakini pia niambie chochote ambacho unakihitaji, mimi nitakupatia kwa wakati.
Ukimaliza mambo yako Utanikuta nyumbani.
Umeona sasa ujinga wako mpaka unataka kuniharibia ndoa yangu.
Asa mimi kosa langu liko wapi hapa? Kama kunishawishi umenishawishi mwenyewe na mimi nimeshawishika.
Mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Toshi umemwona?
Toshi ndo nani?
Asoma nitia nini?
Mchungaji, unajua ulinipa ahadi na nikakupa namba za simu nitafute. So unajua tena nini nimetoka kuchukua zana hii.
Jesus.
Mimi nipo kwa ajili yako bwana, usinifanyie hivyo.
We pepo, njoo kanisani kufanyia maombi, utakaa sawa tu. Amen.
Nilikwambia ufanye biashara ya shanga. Wewe ukaamua kujiongeza ukafanya biashara nyingine. Si ndio eh?
Lakini mume wangu, hamna baya lolote ambayo mimi nilifanya pale. Ni wewe tu umeshindwa kunielewa.
Mume wangu,
Hakuna baya yote nalifanya, ameshindwa kunielewa.
Mara ya kwanza nilikuwa nakuhisi tu. Lakini leo nimeshuhudia kwa macho yangu yote mawili. Mtu anapiga paka magoti. Mtu anakulilia kabisa, mtu analilia kabisa, analilia utamu. Mimi kwenye mahusiano yetu nishawahi kukulilia hata siku moja? Yaani jinsi gani ulivyokuwa vitu unavijua mpaka mtu analia. Sasa basi, kuanzia hii leo hii safari ya kwenda Kundu ndoka nkudake ndio ishafika. Uzuri wake mimi na wewe hatujazaa, na la kumshukuru Mungu zaidi, hatuna hata kibanda wala kiwanja. Sikiliza basi, safari ya kwenda kwenu Dondoka Nkudake iko pale pale.
Mwanangu, kuna nini? Mbona umenitisha?
Baba, hapa namsubiri Sopa arudi anipe talaka yangu. Na wewe nimekuita uje kunisaidia kubeba mizigo yangu.
Mwanangu, mliishi kwa tabu sana, maisha magumu. Sasa hivi mmefanikiwa, maisha mazuri. Unaomba talaka? Kuna kitu gani mwanangu? Naomba uniambie.
Baba, kisicho riziki hakiliwi, na ukikilazimisha utapaliwa.
Mchungaji, bora hata umekuja. Mume wangu leo amenifukuza, amenitupia na mizigo yangu hapa nje. Na ameniambia niondoke kwetu Dondoka Nkudake. Mchungaji, naomba nisaidie.
Yeye ameelekea wapi?
Mimi hata sijui, amefunga tu mlango na ameondoka.
Ah. Sawa. Basi hebu nivumilie kidogo, nimtafute kwanza. Nikishampata nikizungumza naye nitajua nini cha kufanya. Amen.
Amen.
Okay.
Asante mchungaji.
Sawa. Ubaki salama.
Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Karibu.
Mchungaji nimemkuta.
Hayupo. Ehe. Leo kakupa tusi gani jipya uje kunitukana?
Hakunituma, ila nimekuja kumwambia kama nimeachana na mke wangu.
Umeachana na mke wako? Kwa nini?
Mke wangu ni mdangaji. Mbaya zaidi nimemkuta na kijana. Huku kijana amepiga magoti anamlilia. Wakati mimi mwenyewe tangu nimuoe mke wangu sijawahi kumlilia.
Pole sana. Hayupo, ametoka.
Basi sawa. Mimi niko round hapa hapa. Bwana asifiwe mchungaji.
Milele amina. Nilikuwa nakutafuta wewe unajua. Mtumishi. Hivi nani aliyekutuma huje nyumbani kwangu kwa mke wangu umfundishe namna gani jinsi ya kutumia shanga akiwa na mimi? Hivi auoni kama ni matusi?
Mchungaji, sikutumwa na mtu yoyote. Ila ni shobo zangu tu ndio zile zilizoniponza. Ila mchungaji, nilitaka na wewe uone umuhimu wa shanga zikiwa kiunoni, zile raha zake ninazopata mimi. Nilitaka nawe mchungaji upate. Kwani kuna shida kwa hilo?
Mchungaji, unajiita mchungaji. Mchungaji gani? Hujali hisia za watu, afu unajiita mchungaji. Hata kondoo wako unashindwa kuwachunga.
We binti, hivi una wazazi kwenu wewe?
Songei na umbwa, naongea na mwenye umbwa.
Mtumishi, mimi nimekuelewa vizuri sana. Sawa. Jambo lako litakaa sawa muda sio mrefu. Nivumilie kidogo tu. Umeelewa?
Sawa. Na wewe, kwani hujui kukaza? Au ndo yale mambo yetu?
Mchungaji, umemuona binti ananitusi mbele yako?
Mara ya kwanza kaniletea shanga eti kapewa na mwanamke aniletee mimi kama zawadi. Anasema nikivaa zinamburudisha. Haijaishia hapa. Kamtuma rafiki yake tena wa kiume aje kunifundisha mimi jinsi ya kutumia shanga. Baba, haya si ni matusi ya wazi wazi.
Hiyo dharau na matusi makubwa sana. Naomba nikuulize swali, sio kwa ubaya. Hivi unavaaga shanga? Itakuwa mumeo anayatoa mambo ndani anayapeleka nje. Kwa hivi vila vyake hivi ndio maana anakuwa jeuri.
Baba, hii inaniumiza sana.
Baba, shikamoo.
Baba hajafuata hiyo shikamoo yako, kanifuata mimi mwanae. Naomba talaka yangu tuondoke.
Shemeji, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea kuhusiana na zile shanga. Mimi sikutumwa na kiongozi wala sikutumwa na mtu yoyote. Ni shobo zangu tu ndo zimeniponza. Shemeji, naomba unisamehe kwa hili. Sitarudia tena. Pia mimi ni binadamu.
Kijana, nakuomba ondoka. Niache niongee na wanangu.
Sawa. Naomba muishi kwa furaha na muishi kwa amani zote. Mimi ndo kivuruge katika ndoa hii. Naomba mnisamehe.
Amina mtumishi.
Nisikilize wewe blazameni wewe. Yule mwanamke mimi ndo nishamwacha. Na nimemwacha kwa ajili yako. Na hivi ninavyokuambia hivi, yuko njiani anakuja. Ili muweze kuishi wote. Hivi nikikuangalia tu hivi unajimudu wewe? Kula yako yenyewe inaonekana tu ya mashaka. Yule mwanamke anakula asubuhi, anakula mchana, anakula usiku. Na pia anahitaji kuvaa. Yaani hapo ulipo nikikuangalia ni mzigo na unasubiri kulelewa. Kwa mbali unaonekana mchicha mwiba.
Sopa, kwa nini unamzalisha mwanangu? Kama kwenye kabila yetu atuvai shanga, ndio ndo kamtangazia huko nje. Kote unaeneza huko. Sijapenda. Hakusababu hizo hela zako zinakuletea jeuri.
Baba, huu sio muda wa maswali na majibu. Sopa, naomba talaka yangu mimi niondoke.
Mke wangu, mimi sijamtuma mtu yoyote aje akutukane. Ndio maana nimemchukua kijana amekuja hapa na akaelezea kila kitu. Mimi kosa langu liko wapi mke wangu hapa?
Sawa. Vipi kuhusu dini? Unarudi kwenye dini yako au ndio umeshanogewa na pesa?
Mwanangu, mumeo anafanya hivyo kwa ajili yako. Mwanangu, kumbuka. Kumbuka kipindi kile nikitaka buku unakaa wiki unanipa buku au jelo ndo unanipa. Lakini sasa hivi nikitaka 30,000 napata kwa wakati. Hata nikitaka laki napata kwa wakati. Mwanangu, fikiria ulikotoka. Baba, kaumo umo. Usiende kokote. Kaumo umo mwanangu. Pambana. Achana naye wewe.
Baba, kumbe na wewe ndo wale wale.
Mambo
Poa.
bila shaka uko poa kabisa.
Kama kawa.
Ili kurahisishia kidogo safari yako, kwa sababu sijui unapokwenda, ungenisaidia namba yako ya simu ningeshukuru, ili tuwasiliane.
Unataka namba yangu ya simu ya nini?
Namba yako ya simu ili tupate kuwasiliana, kwa sababu kiufupi kabisa nimekuelewa.
Unataka namba yangu ya simu au unanitaka mimi?
Nakutaka wewe.
Unanitaka mimi? Kwa hivyo ulivyo. Mdotoko. Sio pigo zangu. Baada ya lift nilambe mimi, unalamba wewe mtoto wa kiume. Yaani unifai. Yaani wewe ni kama mimi.
Sema kimeumana.
Yaani nikiwa sijisikii chochote. Tuko sawa tu. Tunanitaka mimi. Kaza mtoto wa kiume. Nipe tano mshikaji wangu. Kaza wewe mtoto wa kiume.
Mwanangu, hasira hasara. Unakosa nini humu ndani? Unakula vizuri, eh? Kitu unachotaka muda wote unapata. Ukitoka humu ndani, huyu muda wote anapata mtu. Na uko nje jua kali mwanangu. Tulia. Usiondoke, ng'ang'ania humu.
Ah, asante. Mke wangu umependeza sana.
Asante, hata mume wangu umependeza.
Asante. Mimi natoka kidogo naenda kwa yule mtumishi pale, manake ana changamoto kidogo na mke wake. So nataka nizungumze nao nione namna gani naweza nikawasaidia ili wapatane. Kwa baadaye kidogo.
Baba, samani kidogo.
Naam.
Mimi nasubiri jua lipoe tu niende zangu nyumbani.
Oh. Sawa, safari njema.
Ndio, safari njema. Niko naomba hela kidogo. Kuna ndani yangu pale kidogo imepungua pungua gengeni.
Ah. Sawa, hamna shida mzee wangu.
Asante sana. Ah, baba. Utakuwa kama Mwamposa.
Ah.
Watu si ndio kama nyie.
Sawa mzee, asante.
Ah, kazi njema.
Okay, bye mke wangu.
Sasa unaona mwanangu, watu kama hawa. Wekundu wekundu hawa sio wangapi hawa? Hata unataka uondoke, utafeli mwanangu. Nenda nje kwa uweka biti shomvi. Ukitoka tu mzee na mtu ndani huko. Unaona mtu kapendeza kabisa anang'aa suti ile. Mimi mwenyewe suti ile sina.
Yoya, ombi lako nimelikubali. Ila tambua kwamba mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo naomba uishi kwenye mipaka yako.
Siamini kama umenikubalia. Tungeenda basi hata ndani kidogo ili nipate kuprove kama kweli umenikubalia gentleman.
Ndani tena? Mbona una haraka? Uogope uone hapa ni kwenye himaya ya mtu.
Sio kwamba nina haraka. Ujue shida ni kwamba jibu nimelisubiria kwa muda mrefu sana, kwa hiyo natamani nikuoneshe furaha nilionayo, lakini nashindwa. Kwa hiyo kama tungeenda ndani ingekuwa kidogo ningejiaminisha.
Shika hii hapa kapate lunch.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Yoya. Nimekuambia mimi ni mke wa mtu na hapa tulipo tupo kwenye nyumba ya mtu mwenyewe. Wewe uogope. Mimi naona tutawasiliana.
Huyu ni muongo. Mke wangu mimi namjua. Huyu ni mdangaji. Huyu nimemfuma mimi. Na kijana mmoja hapo katikati hapo. Kijana anamlilia kabisa. Huko amepiga magoti. Mchungaji, mimi tangu nimuoe mke wangu sijawahi kumlilia. Nikajiuliza maswali mengi sana. Yule kijana anamlilia mke wangu, ana kitu gani huyu? Eh? Ana kitu gani mpaka anamlilia mke wangu?
Mtumishi, mimi nafikiri mke wako amejielezea vizuri sana. Na kwenye maelezo yake hakuna hata baya ambayo amelitenda. Nadhani hizi zote ni hisia zako tu. Hebu nisikize mtumishi. Haya maamuzi ambayo unaenda kuyafanya ni kwa sababu ya hisia zako zimekuwa mbaya kwake. Lakini jua kwamba huyu unayemfukuza na atakaye kuja, hawa wote ni wale wale. Sana sana huyu aliyetoka anaweza akawa bora kuliko hata anayekuja. Hebu naomba msikize vizuri sana. Kitu mahusiano au mapenzi au ndoa inahitaji vitu vitatu. Cha kwanza uvumilivu. Cha pili subira. Cha tatu ni hekima. Ila hasa uvumilivu. Tunahitaji sana uvumilivu.
Hapo hapo kwenye uvumilivu mchungaji. Mimi mwenyewe namvumilia sana mume wangu. Kwanza mume wangu anakoroma usiku kama nguruwe. Pili mume wangu anakojoa kitandani na umri wake wote huu mkubwa unaouona. Na tatu,
Well! Mchungaji, mimi nimekuelewa. Tutaishi kwa amani na mke wangu.
Sawa. Lakini naomba msije mkapigana. Sawa, mpendane, muishi kwa amani.
Amen.
Mbaki salama.
Na wewe ningekuacha wewe, ungeropoka mambo mengi kweli hapa. Achukua mizigo yako twende ndani.
Beba mizigo twende ndani.
Jesus. Jesus. Jesus.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Baby, achana naye bwana.
Sawa. Baby. Ngoja kwanza nikaangalia nijue ni nani. Maana sijui ana shida gani, anagonga sana. Dakika moja, sawa?
Nashukuru Mungu mchungaji nilivyokukuta. Hivi ninavyokuambia hivi, sijui mke wangu nikirudi nitamkuta yupo kwenye hali gani. Manake amepandisha mapepo si mapepo, mashetani si mashetani. Muda wote yuko hivi kama njiwa. Naomba mchungaji unisaidie kwa hili. Naomba mchungaji unisaidie.
Yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani mchungaji. Twende mchungaji. Nakuomba mchungaji twende.
Sawa, tangulia nakuja.
Sawa mchungaji. Wewe nenda kajiandaa, mimi nakusubiri hapa uwanjani.
Jesus, Jesus. Not too much.
Baby, ina maana unataka kuondoka? Unataka kuniacha hivi? Unaniacha kwenye hali gani? Mara ya mwisho kukutana mimi na wewe ni lini? Haya. Huu mlango umekuja umeufungua unawacha wazi. Unategemea ataufunga nani Sopa kama sio wewe? Baby, mimi na mimi binadamu eti. Nakula, nashiba, damu inafanya kazi na mimi nina hisia mume wangu.
Sweetheart, naelewa. Najua kwamba nimefungua mlango lazima niufunge mwenyewe, najua. Lakini kuna mtu ana dharura kubwa sana huko. Anahitaji maombi yangu ya haraka sana. Nikichelewa huenda atakuja kupoteza maisha bure. Tafadhali mke wangu, acha nipeleke huduma, alafu nitarudi. Sikia. Mapenzi yapo. Wewe ni mke wangu, mimi ni mume wako. Nalala na wewe, naamka na wewe. Usijali. Right?
Niko hopeless.
Huwezi kuniacha hivyo baby.
Sweetheart, najua mke wangu, ila mume wako ni mtumishi wa Mungu. Nafanya vitu kwa kibali cha Mungu. Sikia, kaa chini. Kaa kwanza. Ewa. Sikiliza mke wangu. Hizi sawabu ndogo ndogo hizi ni muhimu sana kuzipata. Sawa, nakuja kipenzi.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh. Sasa useme. Eh, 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 eh. Oya, mlete tuone. Eh.
Jesus, Jesus.
Not too much.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Jesus!
Jesus. Jesus.
Pole sana mchungaji. Acha mimi nimuwahi mgonjwa.
Oh, mchungaji. Pole.
Allah.
Pole baba. Umeloa eh? Pole. Sijui hata ukaugua homa. Ni baridi mchungaji.
Allah.
Oh, mchungaji. Sijui utakuwa umeloa pote.
Shindwa. Pepo mchafu wewe.
Ila mchungaji, samahani. Tuzo tukaingia ndani, nikapasi nguo ikakauka ili ukaenda kwenye ibada vizuri. Na mchungaji, naomba tuingie ndani.
Asante. Nashukuru sana. Hebu niambie, umefanya makusudi au bahati mbaya?
Sasa nawezaje kumwagia maji mtu kama wewe? Ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya? Basi nashukuru.
Asa tukaingia tu ndani kidogo nikapasi hizo nguo zako.
No, hapana, usijali, usijali. Usijali. Asante.
Hello.
Uko wapi?
Niko Tegeta, napandisha hapo juu kwa wanangu kidogo.
Okay, unaweza kuchukua bodaboda uje hapa nyumbani mara moja. Sasa hivi.
Ah, okay. Dakika 0. Ah, sawa.
Halo? Halo? Huyu naye sijamaliza hata kuongea naye ashakata simu.
Mamtu. Ndo nipo hapa na cheki boda.
Njoo na zana.
Zana?
Njoo na kondomu.
Ah, fresh hiyo. Imeisha hiyo. Sawa. Boda yuko. Nachukua boda dakika 2 nakuja. Boda yuko wapi? Oya boda. Boda yenyewe hapata hakuna hapa. Boda. Oya kaka.
Mchungaji. Vipi, umeona balaa lile?
Allah.
Balaa gani?
Yaani unaniambia mchungaji wewe hujaona?
Mimi sijaona chochote, naona nimemwagiwa maji tu. Au kuna nini kimeendelea?
Ukisikia uumbaji wa Mungu ndo ule. Umekiona kiuno kile cha yule dada?
Wewe naye pia ni pepo vile vile. Hebu twende, twende.
He, mlamba lips tena. Nani amekuonesha kwangu?
Achana na hizo pigo za kulamba lips. Leo kuna kitu nimekifuata alafu na haraka sana. Nimefuata kazi.
Kazi.
Mambo ya kilemba, eh. Na shughuli nataka nikamuoneshe mtoto wa mtu huko.
Hadi wewe mlamba lips umepata demu. Allah. Wanawake tuna kazi.
Jesus, Jesus.
Oya sikiliza. Mkongo umeisha. Ila na hii hapa. Unaiona hii? Hii hapa kiboko. Ani hapa baruza.
Allah.
Yaani kama amekula lako anarudisha mwenyewe kiulaini. Hii hapa. Yeye mwenyewe ataomba po. Hii hapa. Kama unataka nikupe.
Mama, mama, mama.
Matumizi yake ipoje?
Matumizi yake ni kutafuna baada ya nusu saa. Unatafuna, naenda kufanya kazi baada ya nusu saa. Ila sasa huo una uhakika yupo ndani kabisa.
Ah, hiyo hakika. Yaani mimi kuhusu mimi? Yaani mimi uhakika fulu fulu, sikaitaka mwenyewe. Yaani kuna mtoto wa mtu ninavyokuambia hapo kashoboka. Sasa lazima nikaoneshe. Umesema nusu saa?
Nusu saa tu.
Sikupingi. Fresh.
Kama kawa.
Ngoja mimi nikabaluze.
Mchungaji, ile hali unaoiona ya mke wangu pale tangu asubuhi yuko vile vile. Wameniloga mimi, wamenishindwa, wameamua nimloge na mke wangu. Mchungaji, naomba nisaidie. Mke wangu ameshindwa hata kwenda kazini leo kuuza shanga.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareth, na kuamuru pepo shetani mchafu ambao upo kwenye kichwa cha huyu dada, ambao upo kwenye mwili wa huyu dada, na kuamuru toka, rudi kuzimu, potea hapa, sio mahali pako, shuka chini, potea kwenye mlango wake.
Uko sawa?
Mtumishi, wewe una pepo la ngono, na hilo pepo amekusababishia huyo. Labda niwaulize swali. Mara ya mwisho kumpatia haki yake ya ndoa ilikuwa lini?
Mchungaji, hivi ninavyokuambia leo tu asubuhi nimempa haki yake ya ndoa. Na tena nimempa kisawa sawa. Mimi ni gentleman. Mimi sikopeshi. Mimi ni mtu madavi davi. Ananijua mwenyewe.
Mchungaji, hii hata ilikuwa kwa ajili yangu, ilikuwa kwa ajili yake. Hivi mchungaji, dakika moja mchungaji, hivi kweli jamani? Sasa hapo tena atasema kweli nilikuwa ni kwa ajili yangu hiyo.
Nisikie wewe, haya yote unayataka mwenyewe. Mimi nilishakwambia siku zote usiniwekee mbwembwe. Wewe unaweka mbwembwe. Unategemea nini? Unanitoa mchezoni. Sikujua. Mke wangu, hivi kuna haja gani siri zetu za ndani na tena za chumbani unaenda kumweleza mchungaji? Ili iweje?
Mume wangu, wewe unaumwa. Ongea na watu wakusaidie. Sasa kuna kosa gani mimi kumwambia mchungaji? Tena yule sio mchungaji tu. Si rafiki yako wewe yule.
Sikiliza nikwambie wewe. Mimi sio mgonjwa kama unavyodhani. Na wala siumwi. Mimi ni gentleman. Ni mwanaume niliyokamilika.
Allah.
Tatizo liko kwako. Mimi nilishakwambia usiweke mbwembwe. Ukiweka mbwembwe tu umenitoa mchezoni. Hautafaidi mambo yangu.
Ah, cheupe. Tulia, nimeshafika. Subiri nikuoneshe wauni tunavyoipiga show. Leo taomba po leo.
Hello, sweetheart.
Baby.
Mke wangu, hebu tupishe kidogo ili niongee na mwanaume mwenzangu. Labda ana shida ya kiume huyo. Kijana, una shida gani?
Nadhani haunifahamu, lakini nina shida kakaangu. Sijala, nina njaa tangia jana usiku, na ungenisaidia ningeshukuru sana.
Pole sana. Pole sana. Usijali, sawa? Karibu ndani.
Sema kimeumana.
Karibu.
Asante.
Kaa pale. Jisikia uko nyumbani. Sawa eh?
Sawa.
Mke wangu, naomba tuongee mara moja.
Mume wangu, kwa hiyo hapo ndo tayari ushamaliza?
Allah.
Hapo ndo mpaka kesho. Mume wangu, kwa nini gari lako halifiki mwisho? Huu mzigo ni mzito. Nachoka mimi jamani.
Tatizo lako wewe hautaki kunisikiliza dereva wako. Na ndio maana gari haliwezi kufika mwisho. Nilishakwambia mimi sitaki mbwembwe. Wewe bado unaweka mbwembwe. Unategemea nini sasa?
Sasa kama leo mimi nimeweka mbwembwe gani jamani?
Au kuona pale? Yaani ulivyosheki tu frequency zote zikahama.
Jesus. Jesus.
Umeniita kufanya nini? Na unajua mume wako yupo. Unataka nife? Si ndivyo? Haya. Na hiki chakula cha nini? Mi nimefuata chakula hapa. Unajua fika nilichokifuata ni kitu gani? Sio chakula. Sijafuata chakula chako mimi.
Allah.
Yoya, mi mwenyewe nashangaa mwanaume karudi ghafla. Sikujua kama atarudi sasa hivi.
Wewe unajua mimi najisikiaje? Eh? Unajua nini najisikia saizi hapa? Wewe unajua mimi nimetumia nini kabla sijafika hapa?
Sema kimeumana.
Eh? Unajua najisikiaje? Mimi sijafuata chakula. Na kama unataka nife, siwezi kufa, lakini sijafuata chakula na nilichofuata unakijua.
Yesu ni Bwana wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima wa milele.
Hivi ndo mgeni gani huyo? Yaani anataka chakula, anachagua, ananiambia hataki ubobo, anataka ugali. Kwa hiyo mimi ndo niingie jikoni nimsongee ugali saa hizi.
Haina shida. Dakika moja.
Yoya, nisikilize.
Mimi nitamdanganya mume wangu kwamba anaenda sokoni, afu nitakupigia simu nitakuja nyumbani kwako.
Unadhani kuwa ni rahisi sana eh? Kama hapa tu umetaka kuniua saizi. Haya sawa.
Kwanza naomba umsamehe mke wangu. Sawa. Mke wangu, Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha ya kwamba tuwe tunawapenda wageni wetu, tuwakarimu, tule nao chakula, tufurahi nao. Eh? Haya ndio mafunzo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio Mungu mwenyewe anapenda watu tuishi hivi. Kijana, nenda ukanunue na ule unachokitaka.
Asante sana.
Ah, okay. Karibu tena.
Asante sana.
Mume wangu, yaani siku nyingine mimi usiniletee wageni wa ajabu ajabu kama hivi. Yaani mgeni unamsaidia na bado anachagua.
Ehe, shoga yangu, mzigo ndo huu hapa. Chagua unayotaka.
Nalo shoga yangu leo umeniletea rangi tofauti tofauti yani eh. Sijui hata nichague rangi gani. Au hii shoga yangu.
Hiki ndo pambe hatari ndugu wangu.
Ngoja kwanza. Angalia vinavyoendana shoga yangu.
Hapo shindo wewe tu.
Shilingi ngapi?
Bei rahisi tu shoga yangu, 10,000 tu iko.
Wewe naye, mimi na 5,000 basi.
Ushaanza naye. Haya tu.
Ah, shoga yangu. Ngine kesho.
Mume wangu, natoka mara moja naenda sokoni.
Hii imeenda.
Sawa.
Utatoka au bado?
Ah, mimi nipo. Sitoki saizi, nipo.
Haya. Baadaye.
Okay, bye.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Hello. Mambo vipi sister?
Poa.
Sister, yani kwenye mwili wako una vitu vyangu yani.
Allah.
Hapo vitu ambavyo mimi napenda yani, vyote unavyo wewe. Yaani kwa kifupi nimekuelewa yani.
Wow, asante. Una hela?
Yes, of course. Wewe niambie tu shilingi ngapi, mimi nakuelewa.
Kianzio 20,000.
Okay. Poa, mimi nitakupa shilingi 30,000 kama vipi.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Jesus, Jesus.
Yoya. Niko hapa kwenye hizi apartment hapa, nielekee wapi? Ah, aya nakuja. Uko wapi? Ah, nishakuona nakuja.
Baby, sit down. Eh bwana, kwanza nimekaa mwenyewe nyumbani nikajikuta nimeboeka. Nikasema ah, why? Nikasema ngoja nitoke je nikusindikize mke wangu. Nimekutafuta njia, nimekimbia. Kwa mbali naona leo linaenda hivi tu, leo linaenda hivi, kasema huyu. Mbona unapita huku vipi?
Nilikuwa nafuata Makapinga anisindikize sokoni, ila kwa kuwa umekuja mume wangu, twende tu, haina haja.
Ah, haina haja eh? Okay, sawa, haina shida. Twende kipenzi.
Pokea tu, pokea, hamna shida.
Jesus, Jesus. You know too much.
Halo. Mama Kapinga. Nimekutana na mume wangu hapa, kwa hiyo ananisindikiza sokoni.
Mama Kapinga? Halo? Yaani mimi Mama Kapinga? Kweli cha mtu mavi. Sasa itakuwaje hapa? Ah, na mimi ndo dawa ishaanza kufanya kazi tayari.
Kwa hiyo hapo ndo tayari. Naongea na wewe. Kwa hapo ndo ushamaliza kila kitu.
Allah.
Kwani wewe shida yako nini? Si nishakulipa pesa yako? Nishakulipa hela zako, tambaa.
Allah.
Mimi ndo naitwa Pochi Wazi. Kazi kidogo, pesa nyingi. Chap kwa haraka.
Yaani kwa namna ulivyo na matendo yako wala hatamfanani.
God have mercy upon us.
Yaani mimi nilivyojua na huo kamwili kako kembamba. Yaani nijua hapa kivumbi leo nitarudisha hela mimi mwenyewe. Atakukwa na afadhali. Shika hela yako. Shika hela yako, sitaki dhambi mimi mtoto mwenzio. Katafute madokta kutibu. Huo ndo mchango wangu. Usisumbue watoto watu njiani, shughuli una.
Allah.
Vango utoke.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Tulichokifanya hapa kiishie hapa hapa. Sije nikasikiza mtaani kuna nitangazia.
Lazima tutangaze. Kimoja chali.
Uko hospitali sio? Oh, okay. So, poa.
Baby, usiniambie unataka kutoka.
Siendi mbali, ni hapo chini tu, kama dakika 10 hivi naenda mara moja na kurudi. Leo ni siku yako mke wangu.
Nakusubiri hizo dakika zako ulizosema.
Kwa kudeka eh.
Jesus, Jesus. You know too much.
Kulikoni na wewe?
Dada yangu, naomba tunisaidie. Nilivyotegemea imeenda tofauti kabisa. Na idawa kama ulivyosema. Yani na baruza kinoma yani. Yani hapa yenyewe mishipa yote. Yani iko noma, yani kuskangaga.
Kwa hiyo unatakaje?
Sikiliza. Mimi hapa na bukuteni hapa. Ukienda tisa hata unizingatie wewe.
Sio teni tu, hata ungesema laki. Mimi ukubali wewe hapana. Yaani kwanza hapa najisikia kinyaki kuona wewe. Kwanza kufananisha na marehemu dada yangu.
Allah.
Mimi, wewe. Kaza.
Dada nasikia maumivu.
Jesus, Jesus. You know too much.
Mambo sister.
Poa.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Suzi.
Mimi naitwa Toshi kama Toshi, au ukipenda unaweza kaniita Pochiwazi. Nikwambie kitu sister, Mungu amejua kweli kukuumba kwa sababu una rangi ya mtume. Kama utojali, unaonaje weekend tukakaa sehemu tukanywa, tukala, tukaburudika? Kama utojali lakini.
Sawa.
Uko fresh? Basi kama utojali naomba namba yako ya simu.
Alafu mbona unaongea sana?
Hamna, mimi ndo nilivyo dadangu hivi. Vipi lakini upo single?
Eh, niko single.
We baba wewe. We si mgonjwa wewe? We si unaumwa?
Allah.
Nimekwambia nenda hospitalini ukapimwe, ukajue tatizo ni nini. Eh? Aya, unasumbua dada watu njiani. Utawapa nini wewe? Sikia dada, nisikufiche. Huyu hamna kitu. Unavyomwona huyu yupo kama kuku, kwangu kwake kamaliza. Dada, kama unapenda karaha. Aya.
Shika simu yako. Shika simu yako.